Should seek to find their joy and hope in Christ, and the believer should relish and cherish in the joy and hope that we have in Jesus Christ.
Kwa wale wasioamini ni lazima wajitahidi na kuingia ili watafute ufufuko wa Yesu Kristo. Na sisi au kwa wale ambao walioamini nao ni lazima watafute, ni lazima wamtukuze Mungu au kumtukuza Yesu kwa ufufuko wake.
I did some research and I did some checking historically, and I found out that death is undefeated except for one time.
Na nimefanya utafiti wangu, nimekutana kifo haikuweza na iliweza na tena ikashindwa kwa mara moja.
Every man, woman, boy, and girl who has ever died, died.
Kila mtu au kila binadamu ambaye amezaliwa ni lazima apitie kifo.
They ceased breathing, they ceased experiencing life in the physical realm as we know it. Only Jesus has defeated death.
Hata kwa wale wote ambao waliokuwa wakipumua, ambao ni watu wazima, hakuna yeyote ambaye aliweza kupitia kushinda kifo, lakini Yesu Kristo peke yake ndiye alishinda kifo.
But what Paul wants you to understand is that because Jesus has defeated death, all those who have placed their faith in him will one day defeat death also.
Na Paulo alihitaji au Paulo alihubiri watu ya kwamba hivi Yesu Kristo alishinda kifo na mauti, na sisi au kwa wale ambao wanaomwamini nao au nasi tutashinda kifo na mauti kwa kumwamini yeye.
And what we must understand is that our joy and hope is knowing, as 1 Peter 1 taught us in verses 3 through 9, that's a reality right now as you are in Christ and Christ is in you, but it's going to be a future realization when we see him face to face.
Na ukweli kwa sisi ambao tuko hapa au sisi ambao tunaamini Kristo, Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yetu, ni lazima tujue na kuamini ya kwamba kuna siku moja tutakapofufuka na kukutanana naye macho kwa macho au kuonana naye mwili kwa mwili au macho kwa macho.
The Bible teaches us that we as Christians do not sorrow when it comes to death as those that have no hope, because our hope is in the resurrection of Jesus Christ.
Kwa neno la Mungu liko linatuambia kwa sisi ambao tumeamini tusijisumbue au tusiwe na oga mkubwa kwa sisi ambao tumeamini, maana yeye alishinda kifo na mauti, na sisi lazima siku moja tushinde. Maana yake hatuwezi kuwa na kifo, haiwezi kututetemekesha au kutuogopesha.
And we are living in times where people's joy and hope has been robbed and been broken because of this coronavirus issue where people are dying in rapid numbers in ways that many of us in modern times have never experienced. The death toll is up over 100,000 people to this point.
Hata ikiwa tunaishi katika hali ya wasiwasi na oga ya hali ambayo iko kama vile coronavirus COVID-19 ambayo tunasikia kwa habari ya kwamba imeua watu hata milioni, imeua watu zaidi, na hata kama mwa hiyo hali yote ambayo tuko nayo, sisi waamini haiwezi kutushitua au haitatutingisa.
Oh, but dear brothers and sisters, if your hope is built on nothing less than Jesus' blood and righteousness, you can have joy even in the midst of this sorrow.
Amen. Hata dada, kaka, ndugu mpendwa, hata ikiwa hii mashida zote, hii changamoto ya dunia au ya hii mavirisi ambayo iko, unapaswa kuwa wewe mwenye uliamini, unapaswa kuwa na ushuhuda na unapaswa kukaa katika kuamini ya kwamba hata hizi shida zote utabaki mwaminifu na utabaki ukiwa na nguvu, maana unajua wewe ni nani.
One of my dear sisters was sharing with me that one of her relatives called her and had been asking her, is there someone he can talk to? Because he's just all frustrated about life and nothing seems to be working and nothing seems to be working out right.
Welcome to your hope and joy this morning.
Kwa hivi nawaambia mjikaza, jiunge nasi katika imani ndani ya hii asubuhi, au uwe katika raha, uenjoy katika imani yako katika ufufuko wa Yesu Kristo.
Now, people should want to be talking to us. People should be looking for answers, and they are asking questions, and they are looking for answers. But do we as believers have the right message for them?
Watu wengi wanatutafuta au wanatafuta namna watakutanana na sisi, namna ya kuswali maswali, wana maswali mengi, lakini kama sisi waamini au sisi ambao Yesu Kristo aliyefufuka na sisi ambao tuliomwamini, tulipaswa kujitahidi na majibu ambao tunaweza kuwapatia ili wasaidiwe.
What about if I'm a believer and I'm living in the midst of this where death, this invisible enemy, this invisible virus can invade my body at any time and take me out of here at any time? How can I have joy? How can I have hope? You can have joy and you can have hope because Jesus is risen. And if you are in Christ and Christ is in you, you too shall rise again.
Wengi wanaweza kujiswali namna gani basi mimi naweza kuwa ndani katika raha na hii hali ya situation ambayo iko sio mzuri, maoga na kila kitu kinajitukuza, lakini nakuja na kusema ya kwamba unapaswa kuwa na raha na furaha, maana unajua Yesu wako ambao uliamini alikufa pia akafufuka. Hiyo ni furaha unapaswa kuwa nayo.
And let me share with you the three reasons why the unbeliever should seek and the believer should have hope and joy in the resurrection of Jesus Christ.
Acha niwaambie au niwajulize vipengele vitatu ambavyo kwa nini wale wasiomwamini Mungu wasioamini Yesu Kristo lazima wamtafute au lazima watafute jinsi wataamini, na kwa nini sisi ambao tumeamini au kwa wale ambao wameamini kwa nini wakuwe katika furaha ya wokovu yao.
The first reason is the secret of the resurrection that is revealed.
Kitu ya kwanza ni siri iliyo ndani ya ufufuko.
The second reason is the success of the resurrection revealed.
Na kitu cha pili kufanikiwa kwa ufufuko.
The third reason is the stability of the resurrection revealed.
Kitu cha tatu ni ya utulivu au utulivu ya utulivu ya ufufuko.
Let's look at this first reason, the secret of the resurrection revealed, verse 50 to 53.
Hii ndiyo siri ya kutafuta namna watu wala wasioamini namna wanapaswa kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yao, na sisi ambao tuliookoka lazima tunapaswa kukua katika furaha ya wokovu yetu. Iko ndani ya kitabu ya Wakorinto wa kwanza sura 15 mstari wake wa 51 mpaka 58.
Verse 50 of 1 Corinthians 15 through 53 says this: Now this I say, brethren, that flesh and blood cannot inherit the kingdom of God, nor does corruption inherit incorruption. Behold, I tell you a mystery, a secret. We shall not all sleep, but we shall all be changed. In a moment, in the twinkling of an eye, at the last trumpet. For the trumpet will sound, and the dead will be raised incorruptible, and we shall be changed. For this corruptible must put on incorruption, and this mortal must put on immortality.
15 na 15, 51 ndio iko inasema hivi: tazameni, tazameni, ninawaambia ninyi siri, sisi sote hatutalala, lakini sisi sote tutabadilika. 2 na 55 na 2 kwa kadiri moja, kwa kufunga na kufungua jicho, kwa baragumu ya mwisho, sababu baragumu italia na wafu watafufuliwa wasiwe na kuoza na tabadilika. Amen.
Paul wants us to understand two secrets in this text, and I don't have time to develop it the way I would want, for we got to keep moving, we got to keep rolling on. But the secret concerning the bodies belonging to living believers and the secret concerning the bodies belonging to departed believers.
Siri kubwa ambao iko hapa ni kwa wale ambao ni siri ya wale ambao walioamini, vile wanajua kwamba wakishaamini watafufuliwa. Kuna siku moja ya ufufuko na kuna siku moja mili itabadilika. Na siri ingine ambao iko pale ni kwa wale wasioamini kujua ya kwamba kama mtu hajaamini angali katika, anabidi tena atafute vile ya kumwamini Yesu Kristo. Hiyo ndiyo siri kubwa ambao tuko tunazungumzia.
Paul says, I want to tell you a secret, brethren and sister. I want to reveal to you, I want to unveil to you something that was once previously hidden that has now been manifested because of Christ's death, burial, and resurrection.
Paulo ndio yuko anawaambia Wakorinto ya kwamba siri moja ninataka kuwaambia wapendwa, ni siri ambao haijaonekana, ni siri ambao haijafunguliwa, ya kwamba Yesu Kristo atakufa na kwa mwisho atafufuliwa. Ni siri ambao Paulo iko anaeleza wa Korinto wa kwanza.
He says the mystery or the secret is this. We shall not all sleep. That's a euphemism for dying or death. All of us will not experience physical death.
Ndiyo anasema tusijali kufa au kukufa katika kimwili. Hiyo itakuwa kama vile kukufa katika mwili ni kulala, lakini kuna muda yetu ya ufufuko.
But even though we all will not experience physical death or sleep or die, we shall all be changed.
Na iko anaonyesha ya kwamba katika mwili au katika hali ya kimwili kila mtu anapaswa kufa au anapaswa kulazwa kama maiti.
Why do we all need to be changed? Because of verse 50. Now this I say, brethren, that flesh and blood cannot inherit the kingdom of God, nor does corruption inherit incorruption.
Na ndio iko anasema hivi, siri ndiyo hii, mwili au katika mwili wa dhambi hautaingia katika ufalme wa mbinguni, au hakuna corruption, hakuna manyanga yoyote ambayo mtu atafanya ili aweze kuingia mbinguni, lakini ni katika kuamini ule Roho ambaye ni Yesu Kristo ana uwezo ya kufufuka.
That which has been corrupted by sin cannot inherit perfection.
Kitu ambao iko pale, wale ambao wamezingatia zambi, wale ambao wamekuwa wamefuata njia ya zambi, hakuna siku atafikia katika ile ufufuko.
Because of the fallenness of man in Genesis chapter 3, the reason you need to get on the ark of safety, Jesus Christ, and the reason why you need to look at Christ on the cross so that you can live is because incorruption cannot inherit the kingdom of God.
Kitu ambacho kiko pale kwa Korinto wa kwanza ile sura moja yake ambao iko inatuma lazima watu waamini, iko inaonyesha ya kwamba hakuna njia ingine, hakuna kitu kingine ambao utapitia ndani ili uweze kufikia ufufuko. Hakuna corruption, hakuna manyanga, hakuna kusema utaepukana na hii mwili, haitakufikisha katika ile ufufuko, ila tu ni kuamini Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, ndio itakuletea ukubadilishwa ndani ya ile ufufuko.
I'm sorry, I misspoke. Corruption cannot inherit the kingdom of God, only that which is incorrupt.
Mchungaji Dr. Clay anasema hivi, kukua corruption au kucorrompre in French, kwa hii kitu wanaita corrompre au kufanya manyanga haiwezi kutufikisha katika ufalme wa mbinguni, lakini wale wasio katika kufanya manyanga hao ndio wataingia katika ufalme wa mbinguni.
So therefore, God has to change us, and he's going to do it, the Bible says in this verse, in the twinkling of an eye. Before you can get a twinkle in your little eye, we will be changed. Some of us will never experience death because the rapture will come and God will just take us to heaven. But even those who have already departed will be raised up because Christ has been raised up, and because whatever happened to Christ will happen to those who have placed their faith in Christ, and then we shall be changed in a twinkling of an eye, and that which was incorrupt, that which was corrupt, now puts on incorruption.
Yay, God.
Amen. Kitu ambayo iko hapa, hakuna namna utaweza kubadilishwa au mwili itaweza kubadilishwa isipo kwanza kuamini Yesu Kristo. Ni kusema ya kwamba kuna mwili itabadilishwa. Itakapobadilishwa tunavaa mwili mpya, lakini hatutafikia kuvala ile mwili mpya tukiwa tulikorompre au tukiwa tulifanya manyanga ya kukorompre watu, lakini tutafikia ile ufufuko wakati tulikuwa hatukufanya korompi, wakati tulikuwa hatukukuwa korompi katika hali ya maisha ya dunia.
Here's the hope and joy for those of us who are believers, who have loved ones who have already died. He says in verse 52, for the trump will sound and the dead will be raised incorruptible, and we shall be changed.
Kwa ile mstari wake wa 52 ndio anasema kwa dakika moja, kwa kufunga na kufungua jicho, kwa baragumu ya mwisho, kwa baragumu la mwisho la lika.
That which is human, that which is fleshly, that which is still physical, that which will be turned back into dirt. One day the trump will sound, the trump will go out, God will get the dead's attention. He will raise them up from incorruption to incorruption so that they look like Christ when he rose from the dead.
Na hiyo itakuwa kwa dakika fupi, itakuwa kwa dakika fupi watu watabadilishwa, watavaa mwili mpya na wanafufuka katika Kristo. Itakuwa kwa dakika, si dakika kubwa, lakini itakuwa kwa dakika moja tu.
But he says in the latter part of verse 52, not only will the dead be raised incorruptible, we who are still alive, that's the implication, shall be changed also.
Na sio kwamba wale kwa ile 55 na mbili yake, si kwamba kwa wale tu waliokufa ndio watafufuka au ndio watabadilishwa, lakini hata na kwa wale walio hai ambao walitakasika nao pia watakuwa wamebadilishwa.
Verse 53 says, for this corruptible, that which is tainted by sin, that which is under the penalty and power of sin, that which is dying and decaying and one day will be destroyed, must put on incorruption, and this mortal, that which is human and tied to humanity, must put on immortality.
Na 53 yake ndio iko anasema, maana sherti ule mwenye kuoza uvae kutokuoza, na huu wa mauti uvae kutokufa.
Brothers and sisters, the same body. Here's the good news. Here's your joy. Here's your hope. The same body that Jesus had when he was raised from the dead is the same glorified body we will one day inherit as a part of our inheritance as a result of the resurrection.
Ndugu mpendwa, mwili ambayo iliyokufa itakuwa ni ule mwili tu ambao ndio itafufuliwa, ndio itakuwa shanje, ndio itabadilika, na itakuwa ni ule ule mwili ambao ilipitia kifo na inaenda kuvaa mwili mpya, alafu unafufuka ukiwa mwili umefaa au ukiwa mwili mpya.
The secret and the mystery you need to understand, that which you are now, that which you are tied to now in this physical world, in this temporary world, will not be what you will be in the world that is to come, that is eternal.
Haitakuwa kama vile ilivyokuwa zamani, lakini itatumiwa kama vile ulivyo mwili uliofufuka au uliovaa utukufu mpya.
This leads us to the second reason that we should have joy and hope.
Kitu ya pili ambayo inabidi tuwe na furaha katika ufufuko wa Yesu Kristo.
The success of the resurrection revealed, verse 54 to 56.
Kufanyikiwa kwa ufufuko wa Yesu Kristo ndio iko 40 na 54 mpaka 56.
He says in 54, so when this corruptible has put on incorruption and this mortal has put on immortality, then shall we be brought to pass the saying that is written, death is swallowed up in victory. O death, where is your sting? O Hades, where is your victory? The sting of death is sin, and the strength of sin is the law.
54 yake ndio iko inasema, lakini wakati ule wa kuoza utakapovaa kutokuoza, na ule wa mauti utakapovaa kutokufa, wakati ule litakapotimia neno lililoandikwa, kwa mauti imemezwa kwa kushinda. Amen.
There are three aspects I want to share with you related to this context is this. The success of the resurrection destroys the victory of death.
Kitu ambao ninataka mjue ya kwamba utukufu yetu ambayo tutakuwa nayo ni kushinda kifo. Hiyo ndiyo itakuwa utukufu, maana tumeishi ufufuko umeshinda kifo.
Right now, we are tied to fallenness in our humanity. We are tied to sickness and disease, and we're tied to sadness and pain and sorrow, and we're tied to all these things that were brought about as a result of sin. But on that day, when you are transformed into the image of Christ, when you are glorified, and when you are lifted to the heavens of heavens, death shall be swallowed up and have no victory any longer.
Kwa kweli ninajua tunapitia mateso katika mwili, magonjwa mbalimbali, uchungu, tabia, kila udhaifu wa mwili, ni hii yote ambayo tunapitia katika dunia. Lakini ukweli nitakwambia, hata upitie hii yote, lakini wakati utakapokubali Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, unakamata, unavaa mwili mpya. Hata unapitia hata kama unapitia kifo, hiyo kifo haitakumeza au haitakufanya kitu, maana utapata mwili mpya, na huyo mwili mpya utafufuliwa na ile mwili mpya katika Kristo, kama vile Kristo naye alipata ushindi, au kama vile Kristo alifufuka katika wafu ambao waliokufa.
The Christian, as long as they remain in these mortal bodies, these corrupted bodies, will experience pain, will experience sorrow, will experience sickness, will experience bad health, will experience all these other things that everybody else has been. But on that day, when we are transformed in a twinkling of an eye, all of that should be done away with, and we should put on incorruption, and we shall put on immortality. It's a done deal, but not fully experienced until death is swallowed up.
Hata hiyo yote tunayoyapitia, shida na matatizo, magumu ya mafikiri, magonjwa za kila aina, lakini mpaka kwa hiyo muda ambao utakapokubali kukuwa transforme, kukuwa tumebadilishwa, kukiwa tumevaa mwili mpya pamoja na Yesu Kristo na hiyo utukufu wake, siku moja haya yote yataisha, au mauti itashindwa na sisi tunapata ufufuko wa Yesu Kristo.
The success is not based on who you are. It's not based on what you have done. It's not based on what you haven't done. It's not based on what you can do. The success is a result based on what Christ has done in being raised from the dead, ascending to the right hand of the Father, and interceding on your behalf until that great getting up morning.
Kufanyikiwa kwako, mafanikio yako haijalishi uko namna gani, haijalishi uko kabila gani, haijalishi uko mzungu wala mweusi, haijalishi uko mrefu wala mfupi, haijalishi mahali yoyote unayopitia mafanikio yako, lakini mafanikio yako iko juu ya Yesu Kristo, iko katika kuamini Yesu Kristo, na siku moja ufufuke katika ule ufufuko wa utukufu. Hapo ndipo mafanikio yako.
More than a vaccine for the coronavirus, this is what sinners need. This is what unbelievers need. This is what we as believers have and that we need to experience and we need to relish in and we need to cherish and we need to worship about and we need to praise about, that this is our reality, but we need to go out and tell others so it can be their reality too.
Hii yote hii ambao ni chanjo au vaccine, hii chanjo ambayo inatembea ya corona COVID-19 ni chanjo tu iko pale. Hiyo ni hali ya damu au ni hali ya mwili ya binadamu ambao tunaokuwa nayo, ambao imevaa mwili wa dhambi. Hiyo ni hali watu wanapitia katika ugumu, lakini kuna hali ambao sisi waamini tutakuja kuvaa mwili mpya na ambao ni mwili wa utukufu, na tunafufuka katika ule Kristo Yesu.
The success of the resurrection destroys the victory of death in two ways. First is the success over spiritual death, and secondly, there is the success over physical death.
Kitu cha pili, kitu ambayo tuko na aina mbili ya ufufuko au ya kukufa. Kuna kukufa katika mwili au kuna kukufa katika mwili na kuna kukufa katika roho.
Remember Genesis chapter 3, you got to know your background, your history, that when God told Adam and Eve not to eat of the fruit of the tree, and when they did eat of the fruit, he said they would surely die. We know that they ate, but they did not physically die, but they died spiritually, meaning they had no relationship, no fellowship, no communion with God any longer. They were dead to God physically, and they became God haters. They became alienated from God. They became separated from God. But in Christ, that relationship is renewed, is revived, and is resurrected. And we as believers no longer experience spiritual death, and one day we shall be free from physical death.
Kwa hii tukikumbuka ndani ya kitabu cha Genesis au Mwanzo sura yake ya 3 mstari wake ule wa kwanza na kuendelea, unakutana kwa wakati ya zamani Adamu walipomtia ndani ya shamba, Mungu akamwambia kuna miti miwili, moja usile na ukinapokula hii utajua mema na mabaya. Biblia iko inasema ya kwamba Adamu alipokula ile fruits, alipokula kwa ile mti wa kujua mema na mabaya, nina Biblia inaonyesha kwamba Adamu hakukufa katika physical au katika mwili, lakini alikufa kiroho, akapata kutengwa ndani ya kiroho, akakuwa akatengwa pamoja na Mungu, na kwa hivi akakuwa separe yeye na Mungu katika kiroho, lakini si kwamba alikufa katika mwili. Ni kusema mtu anaweza kufa mwili lakini hajakufa kiroho, na ndio maana unasikia tunazungumzia juu ya kukufa, kuna kukufa ya kimwili, pia kuna kukufa ya kiroho.
Listen to the scriptures speak to us. John 5:24 says, most assuredly I say to you, he who hears my word and believes in him, meaning Christ, who sent me, has everlasting life and shall not come into judgment, but has passed from death into life.
John ile makumi mbili, kitabu kya Yohana sura 5 mstari wake ule wa 25 na 24, njo iko inasema hivi: kweli kweli ninawaambia ninyi, yeye anayesikia neno langu na kumwamini yeye aliyenituma ana uzima wa milele. Ana uzima wa milele. Rafiki kwa hukumu, hafiki kwa hukumu, lakini amepita kutoka mauti kuingia uzima wa milele. Amen.
He says in John 8:51, most assuredly I say to you, if anyone keeps my word, he shall never see death.
Na Biblia iko inasema ndani ya kitabu kya Yohana ule ule sura yake ya 8 16 51, yeyote ambaye atakaposhika amri zangu hatapitia kifo au hatapitia hukumu ya kifo.
Revelation 2:11 says this, he who has an ear, let him hear what the Spirit says to the churches. He who overcomes shall not be hurt by the second death.
Na ukisoma sawa vile wa Revolution au Ufunuo sura yake ile ya pili mstari wake ule wa 18, mstari wake ule wa 11 ndio iko inasema kama vile mchungaji anamaliza kuyazungumuza. Sura yake ya pili inasema hivi, sura yake ya pili 11 inasema hivi ya kwamba yeye aliye na sikio asikie neno Roho analoambia makanisa. Yeye anayeshinda hata uzima wa kufa kwa pili. Amen.
Dear brothers and sisters, dear Mr. and Mrs. Unbeliever, if you are listening to this message, Mr. and Mrs. Believer, if you listen to this message, I got some news for you.
Ndugu mpendwa, kaka, dada au mama na baba ambaye mnatufuata kwenye TV au kwenye online, nina habari njema kwa ajili ya hizi habari ambazo ni kwa wahubiri.
People do not go to hell because of sin.
Watu hawataenda Jehanamu sababu ya dhambi.
People are not condemned because of sin.
Watu hawatakuwa kondane au hawatakuwa kondane kwa sababu walifanya dhambi.
People will be judged by God, and rightly so, because they refuse to believe in the one that God provided to deal with their sin so they could be free from their sin, so they can be released from the penalty of sin, so they can be justified and considered righteous by God, because they refuse to believe they will face the condemnation and judgment of God. The problem is you're too stubborn, you're too prideful to believe in the one that God provided as the ark of safety to deliver you from the wrath of God that is to come.
Watu hawatahukumiwa kwa ajili ya kutenda dhambi, lakini zaidi kenye kitatuma watu wanahukumiwa ni kwa sababu walikataa Roho wa Mungu, wakakataa maagizo, wakampinga ule Yesu Kristo ambaye aliwekwa mbele kwa ajili atupatanishe na Mungu, atutie nguvu ya kutufunza namna ya kushinda dhambi, namna ya kuepukana na dhambi. Hiyo ndiyo itatuhukumu, hiyo ndiyo itatutia katika hukumu, maana tulimkataa Yesu Kristo, tukaamini Baraba, tukakubali watu wengine, tukakubali mafundisho ya uongo, tukapita katika hali ya kutenda dhambi, tukamkana Kristo ambaye alikufa kwa ajili ya dhambi zetu, tukaamini vitu vingine. Hiyo ndiyo itatuletea hukumu ya ajabu.
God has provided a solution to the sin problem. God has provided a solution so that man does not have to face his judgment. The person he has provided is Jesus Christ. People refuse to trust in Jesus. People refuse to come to Jesus. People refuse to give their life to Jesus. People refuse to bow the knee to Jesus. People refuse to serve Jesus. You will be condemned because of your unbelief. The only sin that the cross does not take care of is unbelief. Every other sin is covered by the blood of Jesus.
Yesu, watu watapitiwa hukumu maana wamemkataa Yesu ambaye Mungu aliweka pale akamtia mbele zetu akatupea naye ili atusaidie kutoka katika hali ya dhambi. Watu wakamkana, wakatembea katika dhambi, wakakataa mashauri, wakakataa neno la Mungu, wakakataa kutembea pamoja naye. Watu wakakuwa ile watu wasioamini, njoo wanasema unbeliever, wakakuwa watu wasioamini. Hawakuamini Yesu Kristo aliyebamba msalabani, hawakuamini kwamba alikuja kutuokoa katika dhambi, hawakuamini kwamba ni Yesu Kristo ambaye alikuja kufia dhambi za dunia au za ulimwengu mzima, na hiyo ndiyo dhambi ambayo haitasamehewa.
The success of the resurrection revealed is first seen in the success of the resurrection destroys the victory of death. But secondly, the success of the resurrection destroys the victory of the grave, Hades.
Na ni hivyo kwa hiyo verse ambayo tulikuwa tuko tunasoma ndio hali ya hali ambayo watu wanakataa.
Hold your finger here in 1 Corinthians. Turn with me to Revelation chapter 20. Revelation chapter 20.
Ufunuo sura yake ya 20.
Dear brothers and sisters, dear Mr. and Mrs. Unbeliever, dear Mr. and Mrs. Hard-Hearted, dear Mr. and Mrs. I'm going to do it my way. Listen to this text.
Ndugu mpendwa, kaka, dada, tajiri au maskini, we mwenyewe unasema oh, dada yangu na baba yangu, oh, ndugu yangu na rafiki yangu. Sikiliza hii mshairi ambao iko hapa.
Verse 11 through 15 of Revelation 20. Then I saw a great white throne and him who sat on it, from whose face the earth and the heavens fled away, and there was found no place for them. And I saw the dead, small and great, standing before God. And books were opened. And another book was opened, which is the book of life. And the dead were judged according to their works by the things which were written in the books. The sea gave up the dead who were in it, and death and Hades delivered up the dead who were in them. And they were judged each according to his works. Then death and Hades were cast into the lake of fire. This is the second death. And anyone not found written in the book of life was cast into the lake of fire.
Inasema hivi 12, Na 11 yake nasema hivi: nikaona kiti cha ufalme kikubwa cheupe, naye anayeketi juu yake, dunia na mbingu zikakimbia uso wake, na pahali pao hapakuonekana. Nikaona wafu wakubwa na wadogo wamesimama mbele ya Mungu, na vitabu vikafunguliwa, na kitabu kingine kikafunguliwa kilicho cha uzima, na wafu wakahukumiwa katika mambo haya yaliyoandikwa katika vile vitabu, sawasawa na matendo yao. Bahari ikatoa wafu waliokuwa ndani yake. Mauti na Hadeze zikatoa wafu waliokuwa ndani yao, wakahukumiwa kila mtu kwa kadiri ya matendo yake.
May I speak to the unbelievers right now? May I speak to the naysayers right now? May I speak to the Mr. Know-it-alls who think they know life better than God knows life? One day you will face God.
Nazungumuza na wale wasioamini, nazungumuza na pia kwa wale wanaoamini. Siku moja utakutanana na Mungu.
One day your rejection of God and Jesus Christ will have to be answered for, and you will have to deal with him.
Siku moja ile kumkataa Yesu Kristo, kuna muda itapata kibali, unapata hukumu kwa ajili ya hiyo.
You refuse to believe that God is real. You refuse to believe in Jesus Christ because your intellectualism gets in the way, your pride gets in the way, your hard-heartedness gets in the way, and God is constantly wooing men and trying to draw you and to woo you. He's trying to draw you and woo you right now, but your heart and your anger and your bitterness and your unrighteousness and your deception of the evil one is keeping you from coming, but you're going to have to face the judge one day.
Ndugu mpendwa, Yesu, Mungu amemtuma Yesu Kristo, lakini umemkana kwa ajili ya tamaa zako, kwa ajili ya mwili wako, kwa ajili ya biashara yako, kwa ajili ya akili yako, kutumakia kazi zako. Umejifanya kuwa okipe, umejifanya kuwa mtu hausikie. Watu wanahubiri, umekataa mahubiri. Watu wanakueleza habari njema ya neno la Mungu, unakataa. Unajifanya bize, unajifanya okipe, unakataa neno la Mungu, unafanya sawa vile hauyasikiaka neno la Mungu. Lakini Mungu amemtoa Yesu Kristo ili aweze kukutoa katika ile hukumu ambayo itakapofika, lakini umekataa. Jua ndugu yangu mpendwa ya kwamba kuna siku ambazo utakutanana na hii hali ya hukumu.
And what Revelation chapter 20, verse 11 to 15 is telling you that the death will not be an escape for you, that the grave will not be an escape for you, because God's going to judge death and he's going to judge Hades based on the righteousness, the death, burial, and resurrection of Jesus Christ, and it will be cast into hell, and so will all those who did not believe.
Kwa sababu 15 yake iko inasema kifo, hakuna kifo ambayo itaepuka ama ambayo itapita katika hali au ya maficho ambayo itakuwa Yesu au ambayo Mungu hataona. Hakuna kifo yoyote na hakuna kitu yoyote, maana iwapo walikufa katika mwili, iwapo walikufa katika roho, kuna siku ya ufufuko na kuna siku ya hukumu.
This is what he's saying in the latter part of verse 54 of 1 Corinthians. Death is swallowed up in victory. O death, where is your sting? O Hades, where is your victory? They've been defeated by the death, burial, and resurrection of Jesus Christ. They no longer have no power. They no longer have no victory. They are defeated by the resurrection.
Ile 54 yake ndio iko inasema, lakini ile Wakorinto wa kwanza sura yake ile ya 15 54 ndio inasema hivi: lakini wakati ule wa kuoza utakapovaa kutokuoza, na ule wa mauti utakapovaa kutokufa, wakati ule litakapotimia neno lililoandikwa, mauti imemezwa kwa ushinda. Amen.
The idea is that of a bumblebee that has a stinger, and once the bumblebee stings you, it cannot, there's nothing to fear about it anymore, because once the stinger is removed, there's no longer any sting from the bumblebee. Jesus has removed the sting of death by rising from the grave.
Ikiwa kuna kitu ambacho kilikuwa kinakumeza au kinagangaa, kinakukamata mnamna hali ya kukufunga pamoja, hiyo kitu ambayo iko hivyo, Yesu Kristo katika kukufa kwake na kufufuka kwake ndio wakati alikuacha huru, ukakaa katika ile uhuru wake.
The resurrection destroys the victory of death. The resurrection destroys the victory of Hades, but also thirdly, the resurrection destroys the victory of sin.
Ufufuko ilishinda mauti, ufufuko ilishinda kifo. Pia ya tatu, ufufuko ilishinda dhambi.
Sin for those who are in Christ, those who have died with Christ, those who have been buried with Christ, those who have been raised with Christ, and those who one day will be raised to glory with Christ, no longer has any legitimate authority over the true believer.
Dhambi ni kwa wale watu ambao waliamini Yesu Kristo, ambao walimkubali Yesu Kristo, ambao wakakufa katika Kristo, na walipokufa katika Kristo wanapata ile ushindi, wanavaa ile mwili mpya ambao ni Yesu Kristo wakati ya ufufuko wake.
Romans chapter 6, 1 through 4 deals with this issue. That's why we who are in Christ no longer have to continue in sin, because Christ's death, burial, and resurrection has stripped sin of this penalty, its sting, and has stripped sin of any legitimate power over the true believer, and one day will remove us from the presence of sin when it delivers us into glory.
Kitabu cha Waroma ndio kiko kinasema ya kwamba wale waliovaa mwili wa Kristo, wale walioamini Kristo wamekuwa watu ambao hawawezi kuhusishwa tena na dhambi, ambao hawawezi kuhusishwa tena na matukio ya dhambi, lakini watavaa mwili wa Kristo, watakuwa watu wapya katika Kristo na watafufuka pamoja na Kristo Yesu.
The victory over sin that Christ brings as a result of his resurrection gives us success over the world.
Na ufufuko wa Yesu Kristo au ile kuamini Yesu Kristo na kufufuka pamoja naye inatupa uwezo ya kushinda dhambi katika ulimwengu wote mzima.
Listen to Galatians chapter 1, verse 4, who gave himself for our sins, meaning Christ, and he might deliver us from this present evil age according to the will of God the Father. James 4:4 says, adulterers and adulteress, do you not know that friendship with the world is enmity with God? Whoever therefore wants to be a friend of the world makes himself an enemy of God. The death, burial, and resurrection gives us victory over the world.
Ndiyo Wagalatia sura 1 mstari wake ule wa 4 ndio inasema aliyejitoa kwa ajili ya dhambi zetu ili atuokoe katika dunia hii mbovu ya sasa, kama alivyopenda Mungu na Baba yetu, nawe na utukufu milele na milele. Amen.
Listen to Romans 6:22 and 23. But now having been set free from sin and having become slaves of God, you have your fruit to holiness, and the end is everlasting life. For the wages of sin is death, but the gift of God is eternal life in Christ Jesus our Lord.
Ni hivyo neno la Mungu liko linasema ndani ya kitabu kya Waroma sura 6 na kuendelea, kwa wale ambao waliomwamini Kristo watakuwa wenye hali ya ushindi, watakuwa wenye ushindi.
Not only do we have success over the world, not only do we have success over sin, we have success over the flesh.
Na sisi na hao tena sio wale tu wana juu ya dhambi, lakini wana uwezo kwa ajili pia ya mwili.
Listen to the word of God, Romans 7:18. For I know that in me, that is in my flesh, nothing good dwells.
For to will is present with me, but how to perform what is good I do not find. Romans 8:8. So then those who are in the flesh cannot please God. Galatians 5:17. For the flesh lusts after the spirit, and the spirit against the flesh, and these are contrary to one another, so that you may not do the things that you wish. 1 John 2:17. For all that is in the world is the lust of the flesh, the lust of the eyes, and the pride of life is not of the Father, but is of the world. But we have victory over the flesh in Christ Jesus.
Na hiyo mavazi zote au hizo sura zenye mchungaji anasoma, hii yote ya kuonyesha ya kwamba katika haya yote tuna ushindi katika Yesu Kristo.
Verse 56 of 1 Corinthians 15. The sting of death is sin, but we have victory over sin. And the strength of sin is the law. We are no longer under the condemnation of the law. We don't have to try to keep the law because no one can keep the law. Only Christ can keep the law perfectly. And therefore, since he kept the law perfectly, I don't have to try to keep the law perfectly. I just need him to take my sin and I get his righteousness.
Ndiyo unasikia sura 18 ile ya Wakorintho wa kwanza, sura yake ile ya Wakorintho wa kwanza 15 15 na 5 yake ndiyo iko inasema hivi: mauti kushinda kwako ni wapi? Kushinda kwako ni wapi? Mauti uchungu wako ni wapi? 20 na 56. Basi uchungu wa mauti ni dhambi na nguvu ya dhambi ni sheria.
This is what the world doesn't understand. This is my fear during this whole epidemic and this whole pandemic, is that the news is highlighting all the good things, all the charitable things, all the nice things, as good as they are, as nice as they are, that they're doing, and they should be highlighted and they should be appreciated. But if people think that's what's going to make them right with God, they are lying to themselves and they are fooling themselves. Listen to Romans chapter 3, verse 20. Therefore, by the deeds of the law, no flesh will be justified in his sight. For by the law is the knowledge of sin. All that the law can do is show you that sin is sin and that you are sinful and you are guilty, but it can't fix what's wrong with you.
Hii ndiyo watu wanajiswali na kujisumbua na kuwazia kwamba hawata na kukosa kujua ukweli ya neno la Mungu, watu kutamania ile masomo yao, kutamania kujitafakaria ya kwamba wana vitu. Lakini kitabu cha Waroma sura 3 mstari wake ule wa 20 iko inasema, kwa maana kwa kazi ya sheria hapana mwenye mwili atakayehesabiwa haki mbele yake, kwa sababu kwa njia ya sheria dhambi inajumulikana au inajulishwa kwa ajili ya sheria.
See, this is what Paul came to the revelation of in Romans chapter 7, verse 7 through 13, is that the law can only show him his sinfulness, but the law couldn't fix what the law showed him about his sinfulness. Only the blood, only the righteousness, only the death and the burial and resurrection of Jesus Christ can fix what's wrong. The law only shows you that you need Christ.
Na ndio neno la Mungu mkitoa kitabu cha Waroma sura 7 na kuendelesha, Biblia iko inasema ya kwamba Paulo iko anapenda kuonyesha watu ya kwamba hii akili, sheria, pesa, mali, kila kitu, hakuna kitu ambacho kinaweza kufikisha ili ufikie ile utukufu isipokuwa kuamini Yesu Kristo na kukufa katika Kristo. Hiyo ndiyo itakufikisha katika ile ushindi wa Yesu Kristo.
This is what Paul says in Romans chapter 7, verse 7. You really need to read verse 7 through 13 on your own. He says, what shall we say then? Is the law sin? Certainly not. The problem is not the law. On the contrary, I would not have known sin except through the law.
Biblia tunaposoma neno la Mungu ndani ya kitabu cha Waroma, una Waroma 5 7 mstari wake ule wa 7, lakini unaweza fika 13. Biblia iko inasema hivi: basi tuseme nini? Sheria ni dhambi? Hapana, hata kidogo. Lakini kama nisingelijua dhambi ila kwa njia ya sheria, kwa maana kama ningelijua tamaa kama sheria isingelisema usitamani.
The law is good for what it was designed to do, to show you that you're a sinner and you need to be saved, but it cannot save you. It can only point you to the need for a savior.
Biblia iko na Yesu anatuonyesha kwamba ni lazima tuokoke, na haya yote ambayo tunayoyapitia haiwezi kutufikisha katika ile wokovu au haiwezi kutufikisha katika ile ufufuko wa Yesu Kristo. Lakini ni wakati Mungu alipomtoa Yesu Kristo, ni wakati alipomweka pale mbele zetu, na yeye tu, katika yeye ndio tunapaswa kuamini ili tuweze kufikia mwisho ya ufufuko wetu.
So there is the secret of the resurrection revealed. There is the success of the resurrection revealed. And finally, there is the stability of the resurrection revealed, verse 57 through 58.
Kwa hivi kuna siri ndani ya ufufuko, kuna siri ndani ya ufufuko, kufaniwa au kufanikiwa katika ufufuko, na kuna uvumilivu katika ufufuko. Tunapoisoma ile kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura yake ya 15 mstari wake ile ya 58.
Notice how Paul concludes this chapter, and I want to conclude this message this way. But thanks be to God. But thanks be to God. Why? Because God has provided the ark of safety. God has provided his son as a sacrifice on the cross, and if you would just look, you shall live. But thanks be to God who gives us the victory through our Lord Jesus Christ. There is not victory in Muhammad. There is not victory in Buddha. There is not victory in the Pope. There is not victory in the Roman Catholic Church. There is not victory in any church. The victory is through Jesus Christ and Jesus Christ alone. May all praise be given to God for this great and indescribable gift.
Ndiyo maana neno la Mungu lilikuwa linakuja ya kusema, Paulo yuko anasema utukufu na heshima zimrudilie Mungu ambaye alimtoa mwana wake ili aje akatufufua. Na ndio Dr. Clay na anasema katika hii hali yote, kanisa zote, hakuna kanisa yenye iko na ufufuko, kanisa hailete ufufuko. Hizi madini zote ambazo tunasikia, madini za Wakatolike, madini za Waislamu, madini za makanisa mbalimbali, hakuna mzungu wala mweusi, hakuna mtu ambaye analeta ufufuko isipokuwa ufufuko wa kweli na wa haki tunaupata katika Yesu Kristo.
It is because of Christ that death is swallowed up in victory. It's because of Christ that Hades has no victory. It's because of Christ the sting of death is removed in sin. It's because of Christ that we are no longer under the condemnation and judgment of the law, because we could not keep the righteous standard of the law, but Christ kept the righteous standard of the law, and God credited his righteousness to us and took our sins and placed it on him on Calvary's cross.
Na kwa hii yote ni kwa sababu ni yeye Yesu tu alishinda kifo na mauti, alifufuka akatoka ndani ya kaburi, maana yeye Mungu alimtoa, alimuweka mbele zetu ili aweze kutusaidia, ili aweze kutuwezesha katika hali yote ambayo tunayoweza kuyapitia.
The stability of the resurrection is found in Christ Jesus alone.
Ukweli au uhaki ya ukweli tunaipata ni katika ule Yesu Kristo aliyefufuka.
As the song says, on Christ, the solid rock I stand. All other ground is sinking sand. The problem is that the world is sinking and people don't even know they're sinking until they're too far under to get out.
Shida ni sababu watu hawajue yale nini wanaoyatafuta ili waweze kujikuta hawako ndani.
You know what happens in quicksand. The more you struggle, the faster you go down.
Na unajua vile wakati unapopatikana kufanya kitu na ndio wakati unapata unakuwa na nguvu ya kukifanya.
Christ is the solid rock. All other ground, all other hope, your job, the economy, the government, your stimulus check, all that stuff is sinking sand.
Hii yote ambayo tunayoyaona na hiyo tunayoitafuta, ukubwa ya guvernema au ya kila kitu, ya mamlaka na kila kitu, bile vyote havina cha kufanya, Havilete utukufu au habina valeur.
In the previous text, in the previous verse, verse 86, the quote taunts death as it was a bee whose stinger is removed. The sting was the sin that was exposed by the law of God, but conquered and overcome by Christ in his death, validated by his resurrection and the resurrection of all who believe in him.
Na hii kwa ile ya kwanza au kwa ile mstari wake wa kwanza pale tuliposoma neno la Mungu au kini kiandiko kinasema kwa wale wote watakapomwamini, wote watakapotubu na kuamini Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, wote watapitia katika ile ufufuko na watakuwa washindi.
But not only is the stability of resurrection found in Christ Jesus, the stability of the resurrection is found in Christians.
Na hiyo au uwezo ya kuamini hatuikute katika Kristo, lakini tunaikuta katika Wakristo ambao wamekubali kutoa au kujitoa na kufanya na kuweka maisha yao mbele za Mungu.
Notice verse 58. What's the first word? Therefore. When the word therefore is there, you ask what it's there for. Based on everything Paul has said previously, here is the Christian's response. My beloved brethren, be what? Steadfast, immovable, always abounding in the work of the Lord or the toil of the Lord, knowing that your what? Labor is not in vain in the Lord. What does Paul mean by that? What does he mean by that? Because of the resurrection, because of what God has accomplished through Jesus Christ, because we too one day will rise up, we need to get on up and get busy about the Father's work.
Amen. Paulo ndio iko anasema ndani ya kitabu ile 58 yake, basi ndugu zangu wapenzi, msimame imara, msitikisike, mkizidi siku zote kutenda kazi ya Bwana, kwa sababu mnajua ya kuwa kazi yenu si bure katika Bwana. Paulo alitaka kusema nini? Paulo iko anazungumzia nini? Iko anazungumzia juu ya ufufuko na kuonyesha kwamba tukizidi katika kuamini, tukizidi kujitenga katika ubaya, tukizidi kuamini, kuna siku moja tutapata ufufuko wa kweli na wa haki katika Kristo.
The resurrection is to bring stability in the Christian's life.
Ufufuko inaleta uwezo kwetu ndani ya maisha ya Ukristo.
And we are to be steadfast and immovable, always abounding, doing more and more and more in the work of the Lord.
Na kwa hiyo inapotuletea ile nguvu, na ndio inatutia nguvu ya kumtumikia, ya kumtafuta, ya kuomba na kufanya kazi zake kama vile istahilivyo.
But the question that I want to end with and I want to address, what is the labor that is not in vain in the Lord?
Lakini swali ambao ninataka kuzungumzia au kuongezea ni kusema ya kwamba leba yetu au mshahara wetu itakuwa iko wapi?
There are three aspects I want to share with you as we close this out. The first aspect that he's talking about when he talks about labor is the gospel proclamation.
Kitu nitazungumza kwa vitu vitatu. Kitu cha kwanza, ile reward au malipo yetu ni kwanza ni kuhubiri na kudeclare au na kuhubiri neno la Mungu.
Turn back to 1 Corinthians 15, verse 14 and 19, where I think Paul answers this question.
Ingia katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura 15 na 15 yake, usikie vile Paulo alipo sema juu ya hii swali.
In verse 14, he says, and if Christ is not risen, if the resurrection is not true, then our preaching is empty and your faith is also empty. If Christ is not risen, then our presentation and proclamation and our witnessing of the gospel is empty in vain.
Njoo Biblia iko inasema, Paulo iko anasema kwa ile 15 yake mstari wake wa 14. Njoo Biblia iko inasema hivi, na kama Kristo hakufufuliwa, basi mahubiri yetu ni bure na imani yetu ni bure.
He says in verse 15, yes, and we are found false witnesses of God because we have testified of God that he raised up Christ when he did not raise up. In fact, the dead do not rise. For if the dead do not rise, then Christ is not risen. And if Christ is not risen, your faith is futile. You are still in your sins. Then also, those who have fallen asleep in Christ have perished. If in this life only we have hope in Christ, we are all of all men the most pitiable. But if Christ has risen, then your labor in proclaiming the good news and being witnesses of Christ is not in vain.
Na ikiwa ndio uko unasikia Biblia iko inasema kwa 15, ndio hivyo, na sisi tumeonekana kuwa washuhuda wa uongo wa Mungu kwa sababu tulishuhudia Mungu ya kwamba hali kufufuka hakufufuka Kristo. Ndio Paulo alikuwa anasema ikiwa sasa tutashuhudia kama Yesu hakufufuka, ni kusema hatuna ushuhuda au injili yetu hakuna kwenye tunaibeba, hatuna reward, hatuna malipo ya injili kama Yesu hakufufuka. Lakini tuna malipo ya kuhubiri injili katika ulimwengu wote mzima, maana tuna matumaini na tuna imani na tumeamini kwamba Yesu Kristo alifufuka.
The second aspect of labor that is not in vain is the striving after holy living.
Kitu ambacho kinakuwa hakitaleta maana ni wakati unapoteseka, unapopitia shida mbalimbali za ujinga pasipo kuamini au sipokuwa mwamini.
Look at verse 31 to 34 of 1 Corinthians 15. I think Paul answers this question of what the labor is. He says, I affirm by the boasting in you, which I have in Christ Jesus our Lord, I die daily. If in the manner of men I have fought the beasts of Ephesus, what advantage is that to me? If the dead do not rise, let us eat, drink, for tomorrow we die. Do not be deceived. Evil company corrupts good habits. Awake to righteousness. Do not sin. Do not continue in sin. For some do not have the knowledge of God. I speak this to your shame. The labor that he talks about is not only the proclamation of the gospel, but the striving after holy living is not in vain if Christ is raised.
Kitu ambao Paulo yuko anazungumzia, mateso yetu au malipo yetu haitakuwa tu katika ile kuhubiri habari njema, lakini pia malipo yetu itakuwa katika ile matatizo, ile mateso ambao tuliyopitia ndani kwa ajili ya kumtetea Yesu na kwa ajili ya kuamini. Hiyo pia itakuwa ni zawadi, itakuwa ndiyo watatulipia.
And the third and final aspect that we need to look at for stability is the future coming of our great Lord and Savior, Jesus Christ.
13 yake ndiyo kukua katika matumaini ya kwamba Yesu Kristo atafufuka.
Verse 51 and 52, and we close. Behold, I tell you a mystery. We shall not all sleep, but we shall all be changed. In the moment of the twinkling of the eye, at the last trump, for the trump will sound, and the dead in Christ will rise incorruptible, and we shall be changed, and we shall go to meet him, 1 Thessalonians 4 says, in the air.
2, 50 na 52 yake, 51 na 52 ndio iko inasema, tazameni ninawaambia ninyi siri, sisi sote hatutalala, lakini sisi sote tutabadilika. 52 kwa dakika moja, kwa kufunga na kufungua jicho, kwa baragumu ya mwisho, sababu baragumu italia na wafu watafufuliwa wasiwe na kuoza, na tutabadilika. Amen.
We are to labor, and our labor is not in vain because of the resurrection and proclaiming the gospel. We are to labor, and our labor is not in vain as we strive for holy living. We are to labor with the anticipation of our soon coming Lord and King to take us home and to fix us and to complete us and to transform us into the very image of the resurrected Christ. We look forward to that day. We labor, we labor, we work, and it is not in vain because the resurrection is true. The resurrection is true. The resurrection is True.
True. Amen. Amen. Mateso yetu ambayo tuko tunateseka haiko ya bure, matukano ambayo wanatukana haiko ya bure, ukosefu yenye tuko tunapitia haiko ya bure, maana Yesu Kristo au kazi ambazo tuko tunazifanya hazitakufa bure, maana tunaamini na tuna uhakika kama vile sura yake ya 52 na 51 na 52 iko inasema ya kwamba ufufuko ilipatikana. Kwa hivi kazi zote ambazo tuko tunafanya hazikufe bure, maana tuna Yesu Kristo wetu aliyekufa na akafufuka, huyo ndio atatulipa.
Father, we just thank you so much for this time to come and recognize, to remember, to give reverence, and to rejoice in the hope that we have in Christ Jesus because of this day in history, because the grave could not hold him, death could not keep him, sin could not destroy him, and because of what he has done on our behalf.